Mwanamke unatakiwa kumsamehe mume wako. Msamehe mume wako. Na tukasema kwamba kukoseana ni lazima. Kwa hiyo ili familia iweze kuwa pamoja kwa umoja na iwe na amani, iwe na mshikamano, iweze kuona mafanikio pamoja ya kifamilia, ni lazima mwanamke uweze kumsamehe mume wako. Ningekuwa naongea na mwanaume ningemwambia hivyo hivyo. Lakini hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya wanawake, ndio maana nasema na wewe mwanamke mwenzangu kwamba msamehe mume wako, na hilo lilikuwa jambo la kwanza. Lakini tulijifunza kwamba iko nafasi ya nguvu ndani ya mwanamke katika kunyamaza, kutulia na kumtumaini Mungu. Tulizungumza jambo la tatu kwamba mwanamke ili kuweza kurejeshwa katika nafasi yetu ya nguvu, tunapaswa kukumbuka kwamba mume wako ni mfalme juu yako na unatakiwa kumpa nafasi yake. Kutambua kwamba mume wako ni mfalme juu yako na kumpa nafasi yake. Hayo yalikuwa mambo matatu. Na mtu wa Mungu ambaye unafuatana nasi, kama ukuwa pamoja nasi siku za nyuma, naomba nikutie moyo sana uweze kurejea katika peji zetu za YouTube. Mafundisho haya yapo kwa undani kabisa katika live section, unaweza kuyapata. Siku ya leo tutakwenda kuangalia jambo la nne, na tulisema tutaangalia mambo sita kwa kipindi hiki. Jambo la nne ni kwamba mwanamke unatakiwa kumbembeleza mume wako. Jambo la nne ambalo lina nguvu ya kuweza kutusaidia wanawake kurejea katika nafasi zetu za nguvu, nafasi za ushawishi kama ambavyo Mungu alitukusudia kwa waume zetu, ni kwamba unatakiwa kumbembeleza mume wako. Sasa katika kujifunza jambo hili, nilikuwa nimeangalia kidogo maana ya neno hilo kubembeleza. Kubembeleza maana yake nini? Karibu tuweze kufuatana pamoja, mtu wa Mungu, katika siku ya leo, na tuko katika setup ya tofauti. Tutakuwa tukifanya shughuli fulani fulani hapa zikiwa zinaendelea wakati tunaendelea kujadiliana. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke kumbembeleza mume wake, nilikuwa nimeanza na maana ya kubembeleza. Kubembeleza maana yake nini? Katika kamusi ukipitia encyclopedia, ukipitia kamusi za Kiswahili, neno kubembeleza limetamkwa kwa maana mbili. Maana ya kwanza ya kubembeleza ni kutumia maneno au matendo fulani ili kuweza kumrejesha mtu katika nafasi yake ya kawaida. Kutumia maneno au matendo ili kumrejesha mtu katika nafasi yake ya kawaida. Inamaanisha unaweza ukatumia vyote, maneno na matendo, kumrejesha mtu katika nafasi yake ya kawaida. Sasa kwa vile tunaongelea mazingira ya kimapenzi, nafasi ya kawaida, na kwa vile naongea na wewe mwanamke, ni nafasi ya kwamba mume wako aweze kurejea kwenye ile nafasi ya kuwa mtu mwenye utulivu, mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani. Kwa hiyo ni kutumia maneno au matendo au vyote, maneno na matendo, ili kumrejesha mume wako katika nafasi ya kuwa na utulivu, furaha na amani. Hiyo ndio imesemwa kwamba ni maana ya kubembeleza. Lakini pia maana ya kubembeleza, maana ya pili iliyozungumzwa ni kutumia maneno matamu ili kuweza kupata kitu unachokihitaji kutoka kwa mtu fulani. Kutumia maneno matamu ili kuweza kupata kitu unachokihitaji kutoka kwa mtu fulani. Huko nako kumeelezwa kwamba ni maana ya pili ya kubembeleza. Sasa hizo ni maana za kubembeleza. Na mimi kwa muktadha wa hili somo ambalo tunalizungumza siku hii ya leo, ningependa kuzungumzia kubembeleza zaidi ya maneno na matendo ambayo mtu anayatumia. Ila ningependa kuzungumzia kubembeleza kama nafasi. Ningezungumzia kubembeleza kama nafasi kwa sababu kitu hiki kubembeleza kina nguvu kubwa sana ya ushawishi ndani ya mwanamke kwenda kwa mpenzi wake, ndani ya mwanamke kwenda kwa mume wake. Ninapozungumzia nafasi, iko namna unaweza ukaifikiria kwamba nafasi ina uwezo wa kutoa mwelekeo. Nafasi ina uwezo wa kutoa mwelekeo, kutoa mafanikio. Nafasi inayo uwezo wa kuleta faida au hasara kwa mapana zaidi kuliko ukilitazama neno kubembeleza kama tu matendo na maneno. Kwa hiyo tunapotazama nafasi hiyo, tunapotazama kubembeleza kama nafasi, tunaweza tukatazama kwa mfano kama hapa sasa tuko Dar es Salaam, tukatazama kwamba nafasi kama nafasi ya mkuu wa mkoa vile.
Mkuu wa mkoa, nafasi ile ya mkuu wa mkoa, mtu anayeitumia ile nafasi vizuri, inamaanisha kwamba anao uwezo wa kusababisha mwelekeo wa jiji la Dar es Salaam zima uonekane kwa namna fulani. Anao uwezo wa kusababisha mwelekeo wa jiji zima la Dar es Salaam uwe wa mafanikio ya kiwango fulani au usiwe wa mafanikio ya kiwango fulani. Kwa hiyo unapotumia neno ili kubembeleza kama nafasi, unaweza kuliona vizuri sasa kwa mapana yake. Na ninachotamani ni kukutia moyo mwanamke mwenzangu kwamba ujue kubembeleza ni kitu chenye nguvu kubwa sana. Kinao uwezo kabisa wa kutoa mwelekeo mzima wa familia yako. Kama ndoa yako itakuwa ni yenye furaha na amani, kama ndoa yako inaweza kuwa ni yenye usikivu, yenye utulivu, ndoa yako inaweza kuwa yenye mazingira ya kuweza kuwapa watoto ukuaji unaofaa, mkawalea watoto na kuwafundisha vizuri, yaani taifa lako zima linaweza kwendaje mbele. Nafasi hii ya kubembeleza inayo nguvu ya kiwango hicho, na ndio maana nimesema ninaomba tuangalie kubembeleza zaidi ya maneno na matendo. Tuangalie kubembeleza kama nafasi. Mtu wa Mungu, mwanamke mwenzangu unayefuatana nami, naomba nikutie moyo sana kwamba nafasi ya mwanamke katika kumbembeleza mume wake inaweza ikaleta matokeo makubwa, matokeo chanya sana kuliko unavyoweza kufikiri. Iko mifano mingi kweli ningeweza kukupa. Nimekutana na wanawake kadhaa ambao walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali katika ndoa zao, na tukaweza kushirikiana katika kuzijadili hizo changamoto na kuangalia zinatokea namna gani. Na tulipokuwa tumejadili na hao wanawake, na namshukuru Mungu sana kwa sababu iko neema kubwa sana ya unyenyekevu pia ndani ya wanawake ambao wamekuwa wasikivu, ambao tumekuwa tukizungumza na wakaenda wakafanyia kazi jambo hili kwenda kubembeleza. Na kwa kweli ni baada ya muda mfupi sana wale wanawake wamekuwa wakinirudia na kuniambia kwamba matatizo waliokuwa nayo katika ndoa zao yamekwisha na sasa wanaishi kwa furaha na amani. Nafasi hii, mtu wa Mungu, uichukulie hivyo kwa ukubwa na upana wake, kwamba ni nafasi ya nguvu sana kwako mwanamke. Ni nafasi yenye nguvu, nafasi ya kuweza kuleta mabadiliko chanya, nafasi ya kuweza kukurejesha kwenye uwezo wa kumvutia mumeo, kwenye uwezo wa kushawishi mambo unayoyatamani, tabia unazozitamani ndani ya mume wako. Sasa mtu wa Mungu, kwa nguvu hii kubwa ambayo ipo katika kubembeleza, tunafahamu kwa sisi ambao tunatumia Biblia, lakini sisi wenye imani katika Mungu, dini tofauti tofauti, tunafahamu kwamba mambo yaliyo mema yuko adui ambaye huwa anayapinga, anatupinga na kutufanya tusiweze kuyatekeleza. Naye si mwingine ni adui wa roho zetu, Shetani. Kwa hiyo adui wa roho zetu Shetani, kwa kutambua nafasi hii ya kubembeleza ilivyo nafasi ya nguvu, huwa hatoi nafasi kwa mwanamke kuweza kuishi katika ndoa yake. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia hapa, mtu wa Mungu, ni kwamba wewe kuweza kuishi nafasi ya kumbembeleza mume wako sio kitu rahisi katikati ya maisha yako. Sio kitu rahisi, kwa sababu adui wa roho zetu Shetani siku zote huwa anapambana kutufanya wanawake tutoke katika nafasi hiyo ya kubembeleza tuende katika nafasi nyingine, yaani tutoke kwenye nafasi yetu ya nguvu tuende kwenye nafasi ya udhaifu mkubwa kwetu. Yaani from your position of strength, from your position of strength to the position of your weakness. Shetani anataka tutoke kwenye nafasi yetu ya nguvu kwenda kwenye nafasi ya udhaifu mkubwa kwetu. Na nafasi hiyo ya udhaifu mkubwa kwetu ni ile nafasi ya kujikuta sasa tumekuwa walalamikaji. Tunachoelekeza kwa waume zetu sio ubembelezi, ila ni kulalamika, ni kunung'unika, ni kuonya, ni kuelekeza na vitu vya jinsi hiyo. Yaani katika yale mambo ambayo yamkini yamejitokeza katikati ya familia zetu, inamaanisha kwamba tunapokwenda sasa katika maisha ya uhalisia, maisha ya ndoa, waume zetu kutukosea huwa ni kawaida, kujikuta tupo katika maumivu wakati mwingine huwa ni kawaida. Sasa tunapopitia katika yale maumivu, katika hayo tunayotamani kuona waume zetu wanabadilika ili kwamba tuweze kuishi kwa furaha na amani, Tukitumia kubembeleza, matokeo yake huwa ni very positive. Kwa Kiingereza wanasema hivyo. Matokeo yake huwa ni mazuri na huwa ni chanya. Lakini tukitumia kuonya, tukitumia kuelekeza, tukitumia kulalamika, kunung'unika, tukitumia kuwaonyesha waume zetu makosa yao kwamba angalia hapa unavyofanya hivi, we mwanaume unachofanya hiki unakosea sana unavyofanya namna hii. Tukitumia kwamba bwana umezoea kunifanyia hivi unanitesa, bwana ni nini na vile na vile, malalamiko. Hiyo ni nafasi ambayo ndio nafasi ya udhaifu mkubwa kwetu, ndio nafasi ambayo huwa haituwezeshi wanawake kupata matokeo tunayoyahitaji kutoka kwa waume zetu, na ndio nafasi ambayo adui wa roho zetu Shetani anapenda sana tuwe katika nafasi hiyo. Na mimi huwa nasema kwamba adui wa roho zetu Shetani huwa anapenda kuongoza maisha yetu kwa njia ya vitu ambavyo naitaga midundo ya ngoma. Anakupigia ili mradi tu uelekee kwenye manunguniko, uelekee kwenye kumuonya mme wako, uelekee kwenye kumuelekeza mme wako, acha kufanya hivi, unakosea, unatakiwa uanze kufanya hivi, unapofanyaga hivi inakuwa sio hivi. Yaani kila mara unaonya, unaelekeza, unalalamika, unanungunika. Hayo tu ndio mazungumzo yanayoendelea ndani ya nyumba. Adui wa roho zetu Shetani anapenda sana hicho kitu. Na pale tunapokuwa katika kufanya hayo, tunakuwa tunacheza kufuata midundo ya ngoma ya adui wa roho zetu Shetani. Na uwe na uhakika, mtu wa Mungu, pale ambapo tunakuwa tunacheza kwa kufuata midundo ya ngoma ya adui wa roho zetu Shetani, basi anatuelekeza kwenye machinjio, anatuelekeza kwenye maangamizo. Na kwa bahati mbaya hayo maangamizo huwa si sisi tu tunaangamia. Hayo maangamizo huwa yanakuwa kwa ajili ya familia zetu, yanakuwa ni maangamizo kwa ajili ya watoto wetu, yanakuwa ni maangamizo kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi kama tumeajiriwa, yanakuwa ni maangamizo katika mahusiano yetu, mapenzi yetu yanaharibika na waume zetu, yanakuwa ni maangamizo katika nyanja tofauti tofauti. Bila shaka tukienda tukicheza katika midundo ya adui wa roho zetu Shetani, anatuelekeza kwenye maangamizo kama kondoo anayepelekwa machinjoni bila kujua. Kwa hiyo ili kuweza mwanamke sasa kubaki kwenye nafasi yako ya nguvu, ambayo ni nafasi ya wewe kumbembeleza mumeo, hata kwa yale unayotamani kwamba ninatamani mume wangu angebadilika katika hili, ukatumia lugha ya ubembelezi. Tumesema ni kutumia maneno matamu kupata unachotaka, ukatumia maneno matamu. Kuna siku tulizungumza maneno yenu yao yamekolea munyu. Tukitumia hayo, uko uwezekano mkubwa sana wa kupata mafanikio katika kuona waume zetu wakibadilika na kufanya yale tunayoyatamani, kuliko tukicheza kwa midundo ya ngoma ya adui wa roho zetu Shetani. Huko huwa tunakwenda kwenye maangamizo na mateso. Mateso kwetu, mateso kwa waume zetu, mateso kwa watoto, mateso kwa familia, koo zote mbili, mateso kwa jamii, mateso kwa kanisa, mateso na kulitukanisha jina la Yesu, mateso na aibu katika imani zetu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nafasi hii, ili kuweza kubaki katika nafasi hii ya nguvu, nafasi ya kubembeleza waume zetu, inatupasa kuwa na maamuzi ya makusudi, kukataa kuondoka katika nafasi ya nguvu. Tumesema kubembeleza ni nafasi. Kataa kuondoka katika nafasi hiyo, na ni kutumia nguvu ya kiroho kupitia maombi, kwamba mimi nitaishi kama mwanamke mwenye kubembeleza, sitaishi kama mwanamke mwenye kuonya, kulalamika, kunung'unika, sitaishi kama mwanamke mwenye kuguna, wanaita nagging woman. Na bahati mbaya nyakati zetu nimeona wanawake wanaotukana waume zao matusi. Tuishi kama wanawake wenye kubembeleza, na ili kufanya hivyo, nafasi hiyo ya nguvu tunatakiwa kuipambania. Unatakiwa kupambana kubaki kwenye nafasi ya ubembelezi. Pale ambapo unaona mume amekosea, unatamani ungemuonya, ungefanya nini, unachukua hatua ya kuingia kwenye maombi, unakumbuka habari ya kutulia, kunyamaza na kumtumaini Mungu. Na unapoingia kwenye maombi, unatulia kwenye maombi, basi unabaki hapo ukimtazama Mungu, ukimtumainia Mungu, na unaporudi kwa mume wako unarudi na maneno ya ubembelezi. Utaweza kupata mafanikio sana katika nia ulizonazo, mtu wa Mungu. Na bila shaka nia tunazokuwa nazo sisi watu wa Mungu tulioko kwenye ndoa, hatutaki makuu, tunataka tusikilizane na waume zetu, tutulie, tuzae watoto. Nimekutana na kesi kama mbili hivi siku za karibuni ambazo wanawake Wananiambia hata wamekuwa wakichelewa kupata watoto kutokana na mahusiano ndani ya nyumba hayakai vizuri. Kwa hiyo tunachotamani tuwe na mahusiano na waume zetu vizuri, tupate watoto wa kike na wa kiume kwa wakati, tuwalee kwa sifa na utukufu wa jina la Yesu. Hayo ndio tunayoyatamani. Hatutaki makuu watu tuliomo ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yako mambo ambayo huwa yanatuzuia sisi wanawake kuweza kukaa kwenye nafasi hiyo ya kuwabembeleza waume zetu. Yako mengi, lakini kwa siku hii ya leo ninamwomba Mungu kwamba tuweze kupata nafasi ya kujadili mambo mawili tu katika hayo mengi. Haya mawili tutakayojadili, la kwanza linaitwa a sense of entitlement. Linaitwa a sense of entitlement kwa Kiingereza. A sense of entitlement ni ile hali ya kujihesabia haki. Hali ya kujihesabia haki. Wanawake ambao kwa neema ya Mungu tumepata nafasi ya kufunga ndoa kanisani na waume zetu, huwa tunajikuta katika hali fulani hivi ya maisha ambayo huwa tuna hali ya kujihesabia haki. Sasa nataka nitoe mfano kidogo kuhusu hali ya kujihesabia haki na jinsi ambavyo inaweza kuwa mbaya. Ninamshukuru Mungu, huko wakati mwingi karibu miaka kama 20 hivi nilipata nafasi ya kuwepo kwenye organizations za kimataifa, kwenye makampuni ya mataifa nikifanya kazi huko ya kuajiriwa. Na nilikuwa katika nafasi ya uongozi. Nikiwa katika nafasi ya uongozi, tulikuwa tunaajiri vijana, tulikuwa tunakwenda kwenye vyuo vikuu, tunaajiri vijana, tunakwenda tukitafuta the best students from university wanaomaliza, yani wale wanaofaulu vizuri sana, wanaomaliza vyuo vikuu kwa ngazi ya degree, wakati mwingine kwa ngazi ya masters. Tunawachagua wale vijana. Tukishawachagua wale vijana, tunakuja kuwaweka katika kampuni, na mara nyingi huwa tunawaajiri kabisa tukiwa tayari tumenuia hawa watakuja kuwa managers, watakuja kuwa viongozi katika kampuni. Na tunapowachukua kwamba watakuja kuwa viongozi katika kampuni, sasa tunakuwa tumewatoa tu chuoni, bado hawana uelewa wowote. Kwa hiyo tunawaweka kwenye vitengo tofauti tofauti. Kwa kawaida tunawazungusha kwenye vitengo vyote ambavyo ni muhimu kwa ajili ya nafasi ya uongozi ambayo tunatarajia kuwapa. Mara nyingi ilikuwa ni katika kipindi cha miezi 18 mpaka miezi 24, mpaka miaka miwili tu tulikuwa tunataka wawe wameshafikia kuwa viongozi kabisa, full managers katika maofisi yetu. Kwa hiyo huwa tunawawekea mpango wa mwendelezo, au watu tukiwaajiri huwa wanaitwa graduate trainees katika graduate development program. Yaani tunawaita kwamba ni watu wanaochukuliwa kama mafunzo ili waje kuwa viongozi katika kampuni. Kwa hiyo huwa tunawapeleka kwenye vitengo tofauti tofauti, wanakuwepo kwa muda mfupi, na tunawatarajia sasa, kwa kuwa tumewachagua waliofaulu sana toka vyuo vikuu, tunawachagua wale ambao wana first class toka vyuo vikuu vyetu hapa nchini au nje ya nchi, vyuo vinavyotambulika, wale wenye division 1.7 form 4, wale wenye division 1.3 form 6, au kwa kiwango cha chini mwisho kabisa tulikuwa tunachukua division 2, division 2 form 4, division 2 form 6, na walau upper second class ya chuo kikuu. Yaani wanakuwa kutoka daraja la kwanza la ufaulu chuo kikuu, level ya chuo kikuu, ngazi ya chuo kikuu, ile inayofuata inaitwa upper second, yani ni ngazi inayofuata chini kidogo. Tunawachukua hapo, ambazo ni ufaulu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kutokana na ufaulu huo tunawatarajia wawe na uwezo wa kuelewa kwa haraka. Kwa hiyo tunawazungusha kwenye vile vitengo kwa muda mfupi, na tunawatarajia wale waliokuwepo katika hivyo vitengo wapate kuwafundisha ili waweze kuelewa kazi katika vitengo tofauti tofauti, ili watakapokuja kuwa viongozi wawe viongozi wenye uelewa na wanaoweza kuleta ufanisi katika mashirika. Sasa imewahi kutokea mara kadhaa kwamba kutokana na ufaulu ule sasa mtu huyu ana division 1 form 6, ana division 1 form 4, ana first class university, kwamba yule mtu sasa anapofika pale kazini, unampeleka kwenye kitengo, unamtambulisha kwa viongozi kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye anatakiwa afundishwe katika mpango maalum ili aweze kukua kwa haraka. Sasa anafika pale, yeye kila kazi anayopewa anakuwa na majibu kwa wale viongozi ulikomweka. Anakuwa na majibu kwamba mimi kazi hii sitakiwi kufanya kazi kama hii. Unaniambia mimi nikatoe kopi? Mimi sitakiwi kutoa copies. Mimi nina first class form 4. Nina first class form 6 na first class university.
Mimi natakiwa nifanye kazi ambazo ni zenye kuhitaji kutumia akili, sio kazi kama hizi unazonipa. Wakati mwingine wanaongelea mshahara, mimi natakiwa nilipwe mshahara wa kiwango hiki, mshahara wa kiwango hiki uko juu sana kwa sababu mimi nimefaulu sana chuo kikuu. Sasa nikuambie mtu wa Mungu, wale vijana ambao huwa wana that sense of entitlement, wana ile hali ya kujihesabia haki kutokana na ufaulu wao kwa kiwango hicho. Kwa kawaida vitengo vyote nilivyokuwa nikiwapeleka wakati huo, walikuwa wanakataliwa na wenzao, wanakataliwa na viongozi wa vile vitengo, wanakataliwa na wenzao, na wakati mwingine wanakataliwa kufundishwa, wenzao wanakuwa hawako tayari kuwafundisha. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba kile kitu a sense of entitlement kisha kuwepo ndani yako ni kibaya tu, kinaleta picha mbaya, hakivutii. Sasa wanawake ambao tumepata neema ya Mungu na kufunga ndoa kanisani, wakati mwingine tunapoingia ndani ya nyumba zetu huwa tunaingia na hicho kitu kujihesabia haki kwamba mimi ndio mke, mimi ndio nimefunga ndoa kanisani, mimi najua kwamba natakiwa, mimi ndio mke, niko ndani, mimi ndio natakiwa kuwepo hapa. Kwa hiyo tunakuwa na hali fulani ndani ya kujihesabia haki ndani ya nyumba zetu, na kwa maana hiyo tunakuwa tunatarajia tutendewe. Mimi natarajia lazima mume wangu anatakiwa siku zote ahakikishe amewahi kurudi nyumbani, lazima mume wangu anatakiwa ale chakula nyumbani, lazima mume wangu anatakiwa anitendee, anitendee, anitendee. Hatujui kwamba kumbe kile chakula sio anatakiwa aje kula nyumbani, ila kinatakiwa chakula changu kimvutie aje kula nyumbani. Sio kwamba inatakiwa lazima awahi kurudi nyumbani, ila inatakiwa mazingira yaliyoko nyumbani yamvutie kurudi nyumbani. Hapo nitakuwa nimefanikiwa. Kwa hiyo a sense of entitlement huwa inakaa vibaya tu, huwa haijengi bali inaharibu. Kimefikia mahali kitu kimoja ambacho huwa kinanihuzunisha sana mara kwa mara nikikifikiria, huwa inanihuzunisha kwa kweli, maana nimekutana na watu kadhaa. Nilikutana kwa mfano na baba mmoja ambaye yeye alioa na baada ya kufunga tu ndoa na mke wake alianza kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, na kwa kweli hilo jambo lilivuruga sana ndoa yake. Lakini katika kumuuliza hivi hichi kitu kilitokeaje, maana baada ya muda mrefu aliingia kwenye majuto na kujutia maisha aliyoyaishi. Kumuuliza hichi kitu kilitokeaje, ilikuwaje wewe umeingia tu kwenye ndoa ni mwezi huo huo umeshatafuta mwanamke? Akasema alikalishwa na wazee wakamwambia kwamba mwanamke unapokuwa naye kwenye urafiki huwa ni mtu mzuri sana, atakuwa mtu wa kukufariji, atakuwa mtu wa kukutia moyo, atakuwa mtu wa kukupa nguvu, utafurahi kuwa naye. Lakini mwanamke ukishafunga naye ndoa, wazee wenye uzoefu wakiwa wanamshauri huyo kijana kwamba ukishafunga naye ndoa ujue ndani ya nyumba una matatizo, kwa sababu huyo mwanamke atakuwa ni wa kukulalamikia, kukunung'unikia, kukusema vibaya, kukuona unakosea kwa kila jambo. Ndiyo maisha yanavyokuwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo wakamwambia, ili uweze kuishi kwa furaha na usife kabla ya wakati wako, unatakiwa uwe na nyumba ndogo mahali. Ukienda kwa mke wako, maneno yakikuzidia, huku kwenye nyumba ndogo ndiko ambako wewe utakwenda kule, ndio utakuta unabembelezwa, unatulizwa, unafarijiwa. Na bahati mbaya sio mtu mmoja, ni watu wengi nimekutana nao wanaume wanaoelekeza hivyo. Kwa hiyo hiki kitu a sense of entitlement kikiwepo ndani yetu wanawake huwa kinaharibu kwa namna ambayo hatuwezi kufikiri. Sasa hapa sijasema kwamba wanaume hayo wanayoyafanya wakaamua kutafuta nyumba ndogo ni sahihi. Na kama uko mwanaume ambaye unanisikiliza, uwe makini sana, kwa sababu kwenda kwenye uzinzi nje ya ndoa yako ni dhambi, na kitu kikubwa zaidi, ukitokea umeitwa kurudi nyumbani kwa Baba yetu mbinguni, utapoteza uzima wa milele, lakini unaharibu ndoa yako, unaharibu taifa, unaharibu watoto, unaharibu kila kitu. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa, wala silisapoti. Lakini bado kwetu wanawake tunalo la kujifunza kwamba hatutakiwi kuishi aina ya maisha ambayo yanakuwa na hiyo sense of entitlement, yanakuwa na hiyo hali ya kujihesabia haki, ila tunatakiwa kuwa na unyenyekevu ambao unaweza kutupa uwezo wa kuweza kuwa wanyenyekevu kwa waume zetu. Kwa hiyo hicho ndio tatizo la kwanza. Tatizo la kwanza ni hiyo hali ya kujihesabia haki inayoweza kumfanya mwanamke ashindwe kutimiza wajibu wake huo wa kuwa kama anayembembeleza mume wake. Lakini jambo la pili ambalo huwa linaweza kumfanya mwanamke ashindwe kuwa katika nafasi hiyo ya kumbembeleza mume wake ni ile hali ya mwanamke kutaka kwamba mume wake atambue kwamba yeye mwanamke anajua haki zake. Yaani kwamba unajua nyakati zetu tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu sana nyakati hizi wanawake tunayo nafasi ya kusoma, Tunayo nafasi ya kuelimika, tunayo nafasi ya uelewa ambayo ni nafasi nzuri sana, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono hayo ambayo wazazi, serikali, kila mtu anayasimamia kwa ajili yetu. Sasa sisi wanawake tuliosoma, learned fellows, wanawake wanaoijua sheria, wanawake wanaojua haki zao kwa kuelimika tu, kufanya vitengo vingine sio lazima sheria. Wakati mwingine tumekuwa tukiruhusu akili zetu, mindset, tabia zetu, maneno yetu, mwenendo wetu kuwa kwa namna ambayo huyu mwanaume ajue kwamba ninajua haki zangu, ajue kwamba ninajua haki zangu. Ile kitu huwa inatuondoa kwenye nafasi yetu ya nguvu ya kutumia ubembelezi kwa waume zetu. Ile kitu kwamba nataka ajue kwamba ninajua haki zangu. Hapa pia nitakupa mfano. Nitakupa mfano kwamba tunaweza kuwa na maisha fulani ambayo ni mazuri tu Mungu ametujalia. Kwa mfano, tunaweza kuwa watu Mungu ametujalia, pengine tuna magari yetu ya kutembelea, moja, mawili, matatu kadiri ya neema ya Mungu. Sasa hebu fikiria huyu mtu ambaye ana gari yake ya kutembelea. Pale ambapo atakuwa sehemu yoyote ile, lakini akijaribu kuwaonyesha watu kwamba yeye ana gari yake ya kutembelea. Yaani ile tu kujaribu kuonyesha kwamba mtu mwingine ajue kwamba nina gari yangu ya kutembelea. Kile kitu huwa ni kibaya sana. Hakuna mtu ambaye huwa anaweza kukifurahia wala kukipenda. Au wale ambao tena tumepata neema kama hivi, tumesoma shule zote tulizosoma, kama ni hizo za Kayumba, ni English medium, vyovyote vile, lakini tunajua Kiingereza. Sasa ukimkuta mtu ambaye anajua Kiingereza alafu anajaribu kuonyesha kwamba ninajua Kiingereza, ile hali tu ya kujaribu kuonyesha kwamba anajua Kiingereza huwa siku zote ni mbaya wala hainaga uzuri. Aidha fikiria kama niko mahali labda nimepanda tu basi, niko ndani ya basi, usafiri wa kawaida wa public, naenda mahali, halafu nawaambia watu kwamba msinione nimekaa humu ndani ya basi, mimi nina magari yangu matatu nyumbani. Huwa ni kitu tu kibaya, kujaribu tu kuonyesha kwa namna yote kwamba nina kitu fulani, huwa inakuwa tu ni mbaya, haisaidii. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umepata neema ya Mungu, umesoma, umeelimika, umesoma wakati mwingine sheria, unazijua vizuri sheria, unajua vizuri haki zako, katika mwenendo wako, katika mtazamo wako, katika maneno yako, katika matendo yako, haitakiwi kabisa uwe na namna yoyote ya kutaka mume wako aone kwamba unajua haki zako. Unajua haki zako, unajua. Huna haja ya kumuonyesha yeye, wala huna haja ya kuiweka kwenye akili yako kwamba ajue kwamba unajua haki zako. Ile kitu kwamba ajue najua haki zangu, ile kitu huwa inaharibu na inatufanya katika hali ambayo tunashindwa kutumia hiyo nafasi ya ubembelezi kwa waume zetu. Sasa nimetamani tupitie mistari ya neno la Mungu kutoka kitabu cha Waamuzi. Ni Waamuzi sura ya 16. Tutaanzia ule mstari wa 4. Tutaanzia mstari wa 4 na wa 5. Tutasoma mistari michache kwa kurukaruka. Tukitoka ule mstari wa 4 na wa 5, tutakwenda mpaka ule mstari wa 10 na wa 10 na ule mstari wa 17, 18 pale. Waamuzi sura ya 16. Sasa hapa ninataka nisome kidogo hii mistari. Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 4 na wa 5. Tutaenda tukisoma tukirukaruka mpaka wa 18. Sasa katika hii mistari tutaenda kujifunza kwa kifupi habari ya Delila na jinsi ambavyo Delila aliweza kumbembeleza Samson, mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, na jinsi alivyoweza kutimiza malengo yake. Kwa hiyo nitakwenda kusoma nikianzia mstari wa 4 na wa 5, nitasoma kwa pamoja. Mstari wa 4 anasema, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Anasema ikawa baada ya hayo Samson alimpenda Delila. Hapa hebu angalia kitu kimoja, keyword kupenda. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unafuatana nami, kama ulitumia dawa yoyote kumfanya wewe mwanamume akuvutie, hilo ni aina fulani ya tatizo, kwa sababu zile dawa huwa baada ya muda zinaisha nguvu na zinaweza zikakuletea shida kwenye mahusiano yako ya kimapenzi na mume wako. Unaweza ukapoteza ile nguvu. Mwanaume anatakiwa kuone yeye akupende, kama ambavyo Samson alimpenda Delila. Kwa hiyo kama wewe ulitumia dawa Ukaenda kwa waganga wa kienyeji wakakupa dawa, ogea hii, tamka jina lake, nuizia hivi, ukatumia hivyo vitu ukamfanya kuvutie. Unatakiwa kwenda kwa viongozi wa dini, kwenda kanisani. Mimi dini zingine sizijui sana, ninajua zaidi Biblia kwa sababu mimi ni Mkristo. Kwa hiyo nenda kule kanisani wakuombee ili kuharibu ile nguvu mbaya ambayo ilitumika mwanzoni, na uweze kujifunza sasa katika nguvu mpya ya kujenga mapenzi kati yako na mume wako. Ila kwa wewe ambaye ulikuwa kama ulivyozaliwa na huyu mwanaume akakuona akakupenda kama Samson alivyompenda Delila, iko nguvu kubwa ya kubembeleza ndani yako kama nafasi ya kuleta badiliko katikati ya maisha yako. Na ule mstari wa 5 anasema, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Unasikia hao Wafilisti walikuwa wanajua nafasi ya mwanamke katika kubembeleza. Walikuwa wanajua, hawa Wafilisti walikuwa wanaume viongozi, walikuwa wanajua katika mwanamke akibembeleza chochote anachotaka utamfanyia, mradi ajue kubembeleza. Kwa hiyo wakamwambia Delila, mbembeleze. Walijua hiyo nafasi. Usisite kumbembeleza mme wako, utapata kila unachohitaji, mtu wa Mungu. Mstari wa 6, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Sasa hapo shangaa, mtu wa Mungu, mwanaume katika kumbembeleza unaweza kuelekeza akili yake, nafsi yake na mwili wake unakotaka wewe. Katika kumbembeleza mwanaume ambaye amekupenda, amevutiwa na wewe akakupenda, ukimbembeleza unao uwezo wa kumchukua na kwenda naye unakotaka wewe. Zile tabia unazozitamani kwamba tutulie nyumbani na mme wangu, asiende kwenye night club, tuende kanisani na mme wangu, tuombe pamoja nyumbani, tulee watoto wetu pamoja. Tunapohitaji mtoto wa pili na watatu isiwe shida jamani, si unajua hayo mambo eh? Watu wanafikia mahali hadi wanataka mtoto jamani, anachelewa kupatikana. Tunaweza kushawishi hayo katika kubembeleza yote, maana sisi ndicho tunachokitamani kama watu wa ndoa katika ndoa zetu. Sasa hapa Delila anamwambia Samsoni, niambie asili ya nguvu zako na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Ndio ujue akili ya mwanaume inavyokaa katika kubembelezwa. Hakimbii, japo anaambiwa ili uteswe, lakini hakimbii. Ukimbembeleza mwanaume anatulia, shida zinaisha. Mstari wa 10 anasema Delila akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie waweza kufungwa na kitu gani? Tunaona Delila anaendelea kubembeleza, kama anamuona vile Delila alivyokuwa, anaendelea kubembeleza. Nitaenda nitasoma mstari wa 13. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa waweza kufungwa kwa kitu gani? Na hapo Samsoni anamweleza, ukifunga sijui vishungi saba vya nywele zangu, ukifungwa na kamba mpya, anamweleza vitu na wale Wafilisti wanajaribu kuvifanya, anakata kama vile karatasi au pamba imepitishwa kwenye moto. Mstari wa 15, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Tulisema kubembeleza ni maneno na matendo eh? Maana hapa ninavyosoma huu mstari wa 15, kama namuona vile Delila alivyokaa, kama namuona vile, sijui alikuwa anahesabia kucha, sijui alikuwa anahesabia nini, alivyotulia, kama nayaona macho yake. Sitaki kuambia sana mwanamke, nafikiri unajua hayo mambo eh? Katika kubembeleza ni maneno, matendo, mwelekeo, muonekano wako kwa mume wako, vyote vinapata nafasi. Mimi siwezi kuonyesha hapa kwenye public. Ukihitaji zaidi nitafute, nitakuonyesha. Naamini unajua. Lakini mstari wa 15, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Anaendelea kubembeleza mara 4, anaendelea kubembeleza. Mstari wa 17 anasema, ndipo alipomwambia yale yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Biblia inasema katika kubembelezwa mwanaume alitoa yote yaliyokuwepo moyoni mwake, akamwambia Delila.
Sasa wakati mwingine tumekutana na changamoto katika ndoa. Tumekutana na changamoto katika ndoa kwamba mwanamke anakuja kushuhudia mume wake yale ya moyoni mwake, anayemwambia ni mwanamke mwingine. Wakati mwingine ni kimada, wakati mwingine sio kimada, ni mwanamke tu ambaye ni mwingine yeyote, ni dada yake, ni shangazi yake. Wengine wamerudi kwa mama zao, yale ya moyoni mwao wanaenda kuwaambia tena mama zao. Sasa mtu wa Mungu, kumbuka huyo mume wako alikuwa na mama yake, lakini huyo mume wako pamoja na mama yake waliona kwamba mama yake si anayemfaa huyo mume wako, ila ni wewe. Ndio maana mama yake, baba yake na ndugu zake wakaja, wewe ukaolewa na huyo mwanaume. Kwa nini leo arudi kwa mama yake kama ndio kumwambia mambo ya moyoni mwake? Maanake kuna shida, na shida yenyewe ni hapo. Tunatakiwa kujifunza kubembeleza, ni kitu kimojawapo muhimu cha kuweza kutusaidia. Na wakati mwingine inapotokea wanawake katika ndoa, anagundua sasa mama yake anamweleza yale ya moyoni, yani yule mume wake anamweleza mama yake mzazi yale ya moyoni mwake, wanawachukia wale mama mkwe, au wakati mwingine wanamchukia malaya au kimada anayeambiwa. Mtu wa Mungu, usiingie katika dhambi nyingine ya kumchukia mama mkwe wako au kumchukia mtu wa nje. Fanyia kazi mambo ya pale ambapo ulipoteza nafasi. Nafasi ni kitu chenye nguvu sana. Ulipoteza nafasi ya kubembeleza. Fanyia kazi kurejea kwenye nafasi ya kubembeleza. Utampata tena mume wako bila shida kabisa, kwa sababu wewe ndio aliyekuchagua katikati ya wanawake wote walikuwepo, akakuchagua wewe. Kwa hiyo usimlaumu mtu, usimchukie mtu, usimlaumu mama mkwe wako, usimchukie mama mkwe wako. Kama umbembelezi mume wako, atakwenda kwa mama yake, atakwenda kwa malaya. Wakati mwingine ni wale tu wenye neema ya Mungu, unaweza kuwa humbembelezi na bado akakomaa, lakini atakuwa katika mateso na mahangaiko, sio katika kitulizo na amani. Ila atabaki kama ni mtu kweli anataka kumtumainia Mungu katika moyo wake. Huyo tu ndio mwanaume atakayebaki. Vinginevyo ukimbembeleza ndipo utampata mume wako na utakuwa pamoja naye. Mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kwa mtu wa Mungu, hapo ndipo ilifikia Samsoni amepoteza nafasi. Biblia inasema Delila alimlaza magotini mwake. Sijui alimpa touch ya namna gani, sijui alimpa mguso wa namna gani. Kalala, mwanaume atambui, vishungi vya nywele vimekatwa. Kwa hiyo katika kubembelezwa mwanaume anaweza kuelekezwa kule unakotamani kwenda. Katika kujifanya mjinga, kutulia na kubembeleza, mwanamume anaweza kuelekezwa kule unakotamani wewe aweze kwenda, mtu wa Mungu. Na hapa tunamuona Delila anatimiza mission yake, na ile mission ilikuwa ovu. Ilikuwa mission ovu, haikuwa mission njema, lakini bado aliweza kuitimiza. Sasa wewe mtu wa Mungu unayenitazama, mission yako kwenye ndoa yako ni nini? Je, unakaa tu kwenye ndoa yako ili mradi umeingia? What is your mission? Mission yako ni nini? Kwa hiyo unapoingia wewe kwenye ndoa yako, ulitakiwa kuingia na mission. Leo huko kwenye ndoa yako kama ulikuwa una mission, hebu anzisha leo uwe na mission kwamba Mungu nisaidie niwe na ndoa yenye furaha na amani, na nisaidie kila siku niwe na action plan, niwe na mambo ya kufanyia kazi siku moja moja kuhakikisha kwamba ndoa yangu inakuwa na furaha na amani. Na sio mambo makubwa, ni mambo ya kawaida tu kama haya ninayokuambia. Bembeleze mume wako, haya ninayokuambia. Mtii mume wako, haya ninayokuambia. Sio makubwa. Yaweke hayo kwenye utendaji kazi ili kwamba uweze kutimiza malengo yako kwa mume wako, katika ndoa yako, katika familia yako, kujenga taifa kubwa litakalokuwa la faida kwa jamii, kwa kanisa, kwao wenyewe na kwa sifa na utukufu wa Mungu.